Kwa majina naitwa Mchungaji Canon Gershon Charles, ni mchungaji kiongozi Kanisa Kuu la Mtakatifu Stefano, Kanisa la Anglikana Tabora, lililoko barabara ya Boma Road, na tuko hapa jirani na ofisi za uhamiaji. Nitakwenda moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo inayohusiana na juu ya habari ya ndoa, kwamba kwa nini watumishi wengi wanahubiri sana kwa habari ya masuala ya ndoa makanisani. Kwanza kabisa, ndoa ni taasisi muhimu sana katika familia, katika kanisa na hata taifa kwa ujumla. Maana taifa ambalo halina wanandoa, hilo sijui litakuwa ni taifa la namna gani. Kwa hiyo tunalihubiri sana swala hili la habari ya ndoa kwa sababu ni taasisi muhimu sana. Kwa maana kwamba kanisa kama kanisa linaanzia nyumbani. Kwa hiyo kama wanandoa hawako vizuri, utarajie kabisa ni ngumu sana hata kuelewa maneno ya Mungu yanapohubiriwa kanisani. Kwa hiyo tukifanikiwa kuwaelimisha wanandoa wakakaa vizuri, tunaamini kabisa tutakuwa na kanisa zuri, kanisa lenye mwelekeo mzuri. Hata tutakapohamasisha masuala ya maendeleo ya kanisa, namna ya kumtumikia Mungu, tutaeleweka kwa sababu ndoa ziko vizuri, ziko hai na zinatembea vizuri. Ndoa ni kitu ambacho sio rahisi rahisi. Kwanza, ndoa aliyeanzisha ni Mungu mwenyewe kwa kumuumba Adamu na Hawa na kawapa jukumu la kumiliki na kutawala, lakini pia wakapewa jukumu la kuzaa. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana ambacho kimeanzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu endelevu ambacho huko kwenye ndoa kumekuwa na changamoto mbalimbali katika ndoa. Na ukitazama au ukifuatilia migogoro mingi katika jamii inahusisha sana juu ya wanandoa. Kwa ndoa zimekuwa na mwingiliano, kumekuwa na changamoto sana huko. Ukisikia ugomvi sana ni wa wanandoa, na wakati mwingine tumesikia watu wameamua kuchukua sheria mkononi kwa kuamua kufanya vitendo viovu visivyofaa kabisa hata kidogo. Unasikia kwamba mtu amemuua mke wake ati kisa ni kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Kwa hiyo kuna shida sana huko. Kweli kumekuwa na changamoto katika nyakati hizi, katika miaka hivi karibuni kumekuwa na shida sana. Masuala haya ya ndoa, watu wanafunga ndoa kwa muda mchache na baada ya muda mchache tena wanahitilafiana. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kijaribu kutazama huko nyuma, wazee wetu wa kwanza haikuwa hivyo. Ni kweli katika ndoa ziko changamoto mbalimbali, lakini siku zote watu wawili wanapokutana wakiwa ni watu wazima, sasa wanakutana, ni ngumu sana kwamba wanaweza kuendana kwa vyovyote. Huyu ana makuzi yake na huyu mwingine ana makuzi yake, lakini wanapoungana pamoja, tunasema kwa mujibu wa neno la Mungu kwamba wanakuwa mwili mmoja. Maana yake watashirikiana kila kitu pamoja. Lakini shida inayokuja leo, wanaoana muda mchache wanaachana, ni pale unapokuta wakisha kuwa mwili mmoja sasa, badala ya kuwa mwili mmoja hawatakuwa mwili mmoja, kwa sababu kunaanza kuingia utofauti pale. Kuna vitu vya mwanaume, kuna vitu vya mwanamke. Mambo yanaanzia pale, na hivyo vurugu zinaanza, na mwisho wa siku, baada ya muda mchache, Wanahitilafiana na hata kuachana kabisa. Na hata wengine wamediriki ndani ya muda mchache tena nasema, nafikiri wewe haukuwa chaguo langu, nafikiri labda nilikosea, au labda kuna vitu uliniwekea. Wamejaribu kusema vitu vya namna hiyo. Lakini kweli wanapotaka kuingia kwenye ndoa, tumejitahidi sana kuwafundisha na kuwaelekeza faida za ndoa, lakini madhara ambayo yanaweza kujitokeza katika ndoa kama hawawezi kuwa makini. Kwanza lazima uelewe, ndoa sio vitu. Ndoa sio vitu. Watu wanapooana katika ndoa, habari ya vitu ni matokeo, lakini kitu cha kwanza ni ndoa, kwa maana ya kujenga familia. Na hiyo ndio imepelekea ndoa nyingi zimeingia katika migogoro, kwa sababu watu nafikiri wameingia kwa presha ya mitazamo ya vitu fulani. Labda msichana anampenda kijana, pengine anahisi ana aina ya maisha fulani, kwa hiyo anampenda kwa sababu ya aina ya yale maisha aliyonayo, au kijana anampenda kwa sababu zake pia, aidha kwa sababu ya maisha pia aliyonayo binti. Na hivyo sasa ndio vimepelekea muda mchache wanahitilafiana, kwa sababu kama huyu kijana atakuwa ameoa kwa kufuata vitu, au huyu binti ameolewa kwa kufuata vitu, halafu anakwenda nakuta hali tofauti, maana yake hawezi kukaa tena, hawezi kuvumilia kama mwanandoa, kwa sababu aliingia katika mtazamo wa mambo fulani. Yaani ni kama mtafutaji ameenda kutafuta. Sasa anapofika hatua hajavipata vile alivyokusudia, alivyolenga, basi anaona hakuna sababu ya kuendelea kukaa hapa, anaamua kuvunja ndoa. Kwa hiyo mtu wa namna hii maana yake ameingia kwa hisia zake, hajaingia kwa kumaanisha kwamba anaingia akatengeneze familia. Mitandao nayo imechangia kwa sehemu kubwa ndoa kuvunjika, kwa sababu katika migogoro ya ndoa, migogoro iliyo mingi inahusishwa na mambo ya mitandao, inahusishwa na mambo ya simu. Oh, mimi nimekutana na meseji za ajabu ajabu, nimekutana na meseji za mapenzi, anachati na mpenzi wake hivyo. Kwa hiyo mitandao imechangia sana sana ndoa nyingi kuvurugika na kuingia katika migogoro. Lakini pia jambo la pili katika hilo, ndoa zingine zimekuwa tatizo kwa sababu wengine wamependana na kuchumbiana kupitia mitandao hiyo hiyo kwa njia ya Facebook na hivyo, kijana namuona nampenda, binti amejirusha pale, hamjui, hajui kwao na hivyo na mambo mengine kadha wa kadha, na mwisho wa siku wanapokutana nakuta tofauti kabisa, kinatokea kitu tofauti na hawawezi kukaa. Nikirejea enzi za wazee wetu, naona wao ilikuwa ni tofauti kidogo, na huenda ndio maana ndoa zao ziliweza kudumu. Katika historia wazee wetu wa kwanza, kijana hakuwa na mamlaka ya kuweza kumpenda msichana. Kwa hiyo wazazi walitazama familia ambayo iko vizuri, haina tuhuma fulani fulani, labda magonjwa ya kuambukiza na hivyo. Kwa hiyo wazazi walihusika kumchagulia kijana wao mke, kwamba ukioa katika familia ya fulani, yule binti ni mzuri, ametulia, ana tabia nzuri, anajituma katika kazi. Na vijana waliweza kutii na kuheshimu maagizo ya wazazi, na waliweza kuoana, na hizo ndoa ziliweza kudumu vizuri kabisa pasipo tatizo. Lakini leo imekuwa ni utandawazi, kila mmoja sasa ana maamuzi. Kijana hawezi kuchaguliwa wala binti hawezi kuchaguliwa mchumba. Sasa tumekwenda hivyo, unakuta kijana wanakutana tu barabarani, hajui binti anatokea wapi, hajui kwao kukoje. Nakutana barabarani, namuona binti amependeza, yuko vizuri, kijana naona kama ni mke, huyu ndiye mke. Lakini mwisho wa siku kinachotokea ni kitu tofauti. Kwa hiyo kuna madhara sana ya kukurupuka tu pasipo kukaa chini na kutafakari. Na mimi ningewashauri vijana, ni vizuri sana kutulia na kupiga magoti na kumwomba Mungu ili aweze kukupa mke aliye sahihi, kwa sababu ukikosea katika kuoa, ukikosea katika kuolewa, ni hatari sana, utajuta Utakuwa na majuto makubwa sana katika maisha, na kiasi kwamba utaanza kutamani ningejua, ningejua. Na ndicho hicho kinachopelekea leo wapo mabinti wanatamani kuingia kwenye ndoa, wako vijana wanatamani kuingia kwenye ndoa, lakini wakati huo kwa sababu ya changamoto zilizopo katika ndoa, wengine wakati huo wanatamani kuchomoka na kuondoka katika hizo ndoa. Kwa hiyo ni washauri vijana wasikurupuke, wafanye maamuzi sahihi kwa kupiga magoti kuomba Mungu. Kama unataka kuoa kijana, omba Mungu, usikurupuke, usitazame tu kwa macho kwamba inatosha. Embu muhusishe Mungu ili Mungu akuwezeshe ili uweze kupata mchumba ambaye atakuwa sahihi katika maisha yako. Maana ukikosea hapo, basi itakuwa ni changamoto kubwa sana katika maisha yako. Lakini pia hali kadhalika mabinti, ni vizuri kutulia na kumwomba Mungu. Na Biblia imeeleza wazi kwamba tusilazimishe mambo kabla ya wakati. Wakati mwingine vijana wa kike na wa kiume wamelazimisha mambo. Kwa hiyo niwaombe wa vijana wa kike pia watulie, tulia, tulia, acha haraka. Hebu sugua goti umuombe Mungu. Wakati wa Bwana ukifika, atakuletea mchumba ambaye ni sahihi, ambaye atakuwa ni faraja katika maisha yako, ambaye hatakuwa balaa kwenye maisha yako. Kwa hiyo niwaombe sana. Ni muhimu sana kumtanguliza Mungu. Na ukitaka kufanikiwa katika ndoa, embu muhusishe Mungu. Ukimhusisha Mungu, atakupa mwenzi ambaye ni sahihi na utafurahia hayo maisha ya ndoa. Lakini ukikurupuka, utajuta kwa nini nimeingia katika ndoa. Na ndio maana siku hizi wachungaji wengi tumekuwa na kazi kubwa sana na ngumu ya kuwa na suluhu za masuala ya ndoa, kwa sababu wengine waliingia tu pasipo kufikiri na pasipo kumhusisha Mungu, akitazama jambo moja tu kwamba ninaoa, akitazama jambo moja tu kwamba tu ninataka kuolewa. Kwa hiyo niwashauri sana na kuwaomba sana watulie kwa Mungu. Mambo mazuri hayahitaji haraka, na mambo mazuri yanapatikana kwa Mungu tu. Cha kwanza ni kuwatia moyo vijana. Maana wakati mwingine wanaweza kuogopa, wanaweza kupata shaka kwamba sasa kama mambo yako hivi, kwa nini kuolewa? Kwa nini kuoa? Mimi niwatie moyo. Maisha ya ndoa ni maisha mazuri, na kama utampata ambaye ni wa kwako, ambaye ametoka kwa Mungu, kwa kweli maisha ya ndoa ni maisha matakatifu, ni maisha ambayo anaweza kuyaita kwamba ni paradiso ndogo. Kwa hiyo niwatie moyo vijana wa kike na wa kiume, lakini zaidi sana waombe. Lakini huyu wa pili ambaye naye yuko kwenye ndoa, ambaye anatamani kutoka kwenye ndoa, huyu anahitaji kutiwa moyo na kujengwa na kuwajenga wote kwa ujumla wanandoa hawa, ili waweze kurejea na kufungua ukurasa mpya ili ndoa yao iweze kutembea, kwa sababu yako madhara ya kuhitilafiana na mwisho kuachana. Madhara makubwa ambayo yanajitokeza, kwanza wanaoumia ni watoto. Watoto wanakosa mwelekeo na wanapoteza haki zao za msingi ambazo angeweza kuzipata, kwa sababu sasa baba na mama wamehitilafiana. Hivyo kwa hiyo ningewaomba wale ambao wanatamani, hapana, bado warudi wamwombe Mungu, basi Mungu anaweza karekebisha hizo ndoa ikiwa wana hofu ya Mungu na wakatamani Mungu aingilie kwenye ndoa yao. Mungu anaweza kufanya mlango wa kutokea na ndoa zao zikarejea zikarudi kuwa hai.